Katika dunia hii tunayoishi, kila mtu anatamani kuwa na mpenzi. Watu wengi hususan vijana au wa kike wala wa kiume, anatamani kuwa na rafiki yake. Lakini nataka nikwambie kwamba mahusiano yote tunayotengeneza na mahusiano yote unataka kuingia ndani, ni lazima uhakikishe kwamba kuna heshima na nidhamu. Pale unapoingia kwenye mahusiano wala mapenzi na mtu yoyote yule, ni lazima mapenzi yenu yawe na heshima na nidhamu. Maana mkijikuta kwamba mna mahusiano yoyote yale wala mapenzi ambayo yana heshima na nidhamu, ni sawasawa umeenda kuingia kwenye deni ambao wewe hutaweza kulilipa. Mapenzi yasiyokuwa na nidhamu wala heshima ni mzigo, na hiyo inalinganishwa na gereza lisilokuwa na minyororo. Wandugu zangu, ukiamua kuingia kwenye mapenzi usiende kujaribu, maana vijana wengi sasa hivi wana lugha wanaopenda kuzitumia, nataka nijaribu. Usiende kujaribu katika mapenzi, utakuwa umeharibu kabisa. Maana mapenzi ukisema umeingia ndani, ndugu yangu, ujue kwamba unamaanisha na unaingia kweli mzima mzima, lugha zingine watu wanatumia. Maana mapenzi bila heshima na nidhamu ni sawasawa na gereza lisilokuwa na minyororo, na pia ni deni. Lakini watu wengi husema kwamba mapenzi ni zawadi. Ndiyo, mapenzi yanaweza kuwa ni zawadi kama yamelindwa vizuri, kama kuna heshima, kama kuna nidhamu katika mahusiano. Lakini watu wengi sasa hivi hawana utaratibu kabisa wa maisha, na hapo unapoingia kwenye mahusiano na mtu kama huyo, ndugu yangu, utalia na utajuta kwa nini niliingia kwenye mahusiano haya. Zingatia kwamba mnapokubaliana kuanza mapenzi watu wawili, hakikisheni kwamba kila mtu anajenga mazingira ya heshima na nidhamu kwa kila mmoja. Hapo ndio mnaweza mkajenga mahusiano yenu vizuri na mtapiga hatua mbele. Tumeona ndoa nyingi sasa hivi, kuna vijana wengi wanakata tamaa na wanajuta kwa nini niliamua kuingia kwenye mahusiano na mtu kama huyu. Ndiyo, leo unaweza ukamuita mtu kama huyu, lakini kumbuka siku ya kwanza. Lakini yote yanatokea kwa sababu nini? Unashindwa kutengeneza mazingira na kumwelewa mtu unayeingia naye kwenye mahusiano, na baadaye unakuja kujuta sasa. Angalia ndugu yangu, mapenzi unayoanzisha. Je, heshima na nidhamu ipo? Na kama haipo ndugu yangu, basi achana nayo mapenzi, maana kesho kesho kutwa utakuja kujilaumu peke yako na itakuwa tayari umekwisha chelewa. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.